Tamthilia hii ya Siri za Familia imedhaminiwa na Vodacom.
Vodacom, power to you.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Kunitendea haki.
Tusamehe mama, haitojirudia tena.
Ah, mwanangu.
Kulelea watoto wa kwao yote, kulipa chuo kote. Lucas imekuwa zoba.
Kuanzia hivi sasa unahitajika kituoni.
Unahitajika.
Kuna tatizo kwani?
Kaanza mtoto, kafata mama, sasa hivi Ethan bosi. Mimi hata sielewi kwa nini vipi vipi bosi amepotea.
Wewe hizi habari umepata wapi?
Bosi sijui nimepata wapi, lakini habari iko hivyo, bosi haonekani yuko wapi.
Unajua kuna kitu eh? Kwani inakuwaje mpaka yanatokea?
Yaani sijui wanamletea mtu, sijui mtu ana kisasi na wao, hata ieleweki.
Inatisha.
Sana, inaogopesha.
Yaani
Hapa tusubiri tupate habari zaidi, sijui ni hata
kwani ametakiwa lini?
Mimi nimepata habari kwamba haonekani yuko wapi, kwa hiyo inaonekana ndo katekwa, kama yuko kwake.
Yaani baada ya siku moja, siku mbili, tatu.
Habari yuko katekwa. Kwa hizo habari za siku mbili tatu haina hata umuhimu kujua. Wewe jua tu bosi wako yuko katekwa. Hapa tufanye taratibu tupate taarifa muhimu kutoka sio ndo kwa mke wake, si tumpigie simu, yaani hata ieleweki, maana
Yule mama si atachanganyikiwa.
Atachanganyikiwa mara ngapi?
Yaani hata sijui nifanyeje. Yaani hapatikani hata sijui kaenda wapi mwanangu, hata sielewi.
Mimi nadhani Ethan ni mtu mzima, anajua yuko wapi, anajua anafanya nini. Huwezi kujua, unajua vijana wa siku hizi wanapenda sana kuwa na michepuko michepuko, kwa hiyo huwezi tu kunani moja kwa moja.
Hana kawaida hiyo. Shaka, mbona unielewi? Nakwambia hana kawaida hiyo.
Umejaribu kupiga piga simu kwa marafiki zake
Kila kitu nimejaribu kupiga simu, mimi nahangaika toka juzi, nahangaika kote, nimefanya kazi hiyo lakini sijapata mafanikio.
ofisini kwake? Ina maana hata ofisini kwake hawajui, hawamuoni, ina maana nao pia wanashangaa.
Ndiyo haonekani. Yaani hata sijui nifanyeje, yani hii hali imekuwa ngumu sana.
Basi itakuwa ni issue ambayo iko serious. Maana mtu mpaka ofisini apigi simu wala hawajui yuko wapi.
Yaani hata sijui mimi, hata sijui nitampataje na hata sijui nitafanyaje. Napiga simu nachoka, napiga simu, simu yake haipatikani, haijulikani alipokwenda. Yaani hata sijui kitu gani.
Mungeripoti polisi. Twende turipoti polisi.
Mimi hizo njia zote nishapita. Lakini unaelewa kwa sababu sio mtoto wako wewe.
Basi.
Kwa sababu sio mtoto wako ndio maana wewe unaona una uchungu.
Sasa kwa nini uongee hivyo? Alipokamatwa mwanangu sikuhangaika? Si nilihangaika? Acha kuongea hivyo. Ethan ni mwanangu pia. Lazima tuhangaike.
Sasa tutafanyaje? Mimi hata sielewi.
Lazima tujiulize kwa nini hili jambo linakuwa linatokea, linawatokea sana.
Sijui mara anatekwa huyu, mara anatekwa huyu, mara matatizo haya. Yaani hata sijui kwa nini, yaani nashindwa kuelewa.
Wewe unakaa nao, jaribu kukaa nao na kujua. Jaribu kuangalia movement yao, kuna kitu gani? Wana marafiki wa aina gani? Wewe unaweza ukajua. Sio kulaumu tu kwanza kulialia kulaumu. Tuangalie tunafanya nini?
Sasa tutafanyaje? Tutampata wapi jamani?
Tutafanyaje wakati wewe umepanic? Sinabidi utulie jamani.
Sio mwanangu, roho inaniuma mwenzenu.
Sasa kulia kulia ndo utampata.
Nisaidie tu.
Niko kwa ajili ya kusaidia. Na ni jukumu langu mimi kusaidia, lazima nitasaidia. Sasa usiwe una panic. Unaanza kunichafua sasa na mimi akili yangu sijui unakuwa unaongea mambo gani?
Sio kawaida hii haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea jamani.
Okay. Nimepata wazo.
Kiukweli hakuna kitu ambacho leo kimenihuzunisha kama hicho, na kiukweli kimenipa wakati mgumu sana sana, kwa sababu nimekuwa na hofu sasa, ni nini kimetokea? Mbona napiga simu yako haipatikani? Nimejitahidi sana, kila nikipiga simu haipatikani. Kiukweli hakuna kitu ambacho leo kimeninyima raha kama hicho. Kwa nini ulikuwa patikani Diana?
Denisi, nisamehe tu ndugu yangu, simu yangu imezima chaji, hata kuichaji kwenye hata sijakumbuka.
Kweli?
Yaani hata nimesahau hata kukutambulisha. Mamake Ethan.
Oh. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo baba?
Sijambo mama.
Ah, karibu.
Asante.
Mama huyu anaitwa Afande Dennis.
Ah,
Ni rafiki yangu, lakini pia ndo anasimamia swala lote la Ethan kwa upande wa serikali.
sawa. Karibu sana.
Asante mama. Kwa hiyo utanisamehe hata mimi nimekuja kidogo nina panic, lakini ilitokana na sababu ya kazi hiyo hiyo ambayo nimekabidhiwa kwa ajili ya kufuatilia hilo jambo.
Ah, sawa.
Ndiyo. Lakini nashukuru sana kufahamu.
Ah, na mie pia.
Kwa hiyo sasa Diana, mimi nimetoka kazini lakini nikaona si vyema nikapitiliza bila kupita hapa kukuona. Na kilichosababisha zaidi ni simu yako kutokupatikana. Ila tu kwa sababu umenipa sababu za chaji sio tatizo. Najua mambo yapo. Ila kikubwa zaidi kilichonipitisha ni kwamba kuna taarifa nataka nikupe na nikuondoe hofu ili na wewe uwe na amani.
Mume wangu kapatikana?
Subiri kidogo. Alafu nahitaji uwe kidogo na kifua kwa sababu ni nje ya ofisi ninachokifanya. Hii yote ni kwa sababu ya kukupa amani wewe. Niko kinyume kabisa na masharti ya kazi yangu. Lakini tu ni kwamba tumepata fununu kwamba inawezekana mumeo yuko sehemu ambapo mpaka sasa bado tunapafanyia uchunguzi, lakini hatua tuliofikia inaonyesha kabisa 100% atapatikana,
Kweli Dennis? Yuko hai mume wangu?
yuko salama.
Mungu.
Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo nimeitoa kwa sababu unajua tukio kama hili imebidi nivae uhusika kama mwanafamilia ya, na hususan nilivyokosa mawasiliano nikawa na hofu kubwa sana kwamba yawezekana pengine hawa watu ambao wanafanya ile tukio wamemdhuru hata pia Diana.
Sawa sawa.
Kwa hivyo nimeona nitoe taarifa kuondoa hofu, lakini pia nahitaji iwe ni siri baina yenu na mimi kwa sababu bado taarifa hazijakamilika.
Sawa.
Lolote linaweza likatokea, lakini 90% ni kwamba litakwenda sawa na atapatikana.
Sawa.
Umenisikia Diana?
Nashukuru. Yaani kwa mara ya kwanza leo naweza angalau hata nikasinzia. Nashukuru Dennis. Nashukuru sana.
Nashukuru sana kwa moyo wako baba.
Ni moja ya kazi yangu mama.
Sawa, tunashukuru.
Mama. Eh? Tena nimerudi na habari njema.
Hela sasa.
We mwanamke.
Hebu kwanza niambie.
Kwa nataka hela mama.
Mpunga au?
Kwa nataka hela mama.
Ah, baba hela ndio kila kitu baba. Ndio kinachotuleta mjini.
Kwa hela mama.
Hela baba. Hela baba. Niambie basi una mabilioni mangapi leo?
Shughuli yetu yote, mipango yetu yote leo ndio imekaa sawa.
Eh?
Ninavyotaka hivi sasa ninavyokuambia hivi. Mtoto Esa niko kati.
Unasema?
Shamdaka katulia.
Haiwezekani.
Jipepee mama.
Eh? Wapi wapi wapi?
Jipepee. Mambo tutajua. Sawa? Sio kuongea kila nani. Wewe hapa cha msingi elewa kabisa kwamba saizi yule mtoto anasainishwa kila kitu, mpunga wote tunakomba, kila kitu tunamkomba. Umeelewa? Tunatulia kula upepo.
Sasa my revenge is done. Mtoto Diana.
Unaye.
Bomu la kwanza, la pili nakutana naye mwenyewe.
Si nilikwambia? Siku zote nilikwambia tulia.
Tena baby, nipeleke sasa hivi nikamuone.
Haya mambo mpango. Unaona sasa.
Tunalemba nini nikamuone? Kwa sababu unajua yani nataka nikutane naye Ethan hivi.
Tulia. Yule akituona hivi hatuna sisi tuna mapepe. Sawa? Siku kama ya leo unamuacha kwanza. Umeona? Anakaa kwenye giza kwanza. Ukienda asubuhi akili imemkaa sawa. No story no nini.
Baby, naomba nikaanze kumuona mimi kwanza.
Weka karatasi mezani ga.
Yaani naomba mimi ndo nifanye hiyo kazi.
Kwani ukifanya kuna ubaya gani?
Naomba nifanye mimi hiyo kazi kwanza.
Mimi nakaa natulia pembeni. Sawa?
Alafu baadaye nafuata huyo kimbaumbau.
Yule unafikiri kumfuata? Yule mimi najua anakuja. Yaani yule pale itabidi aje. Sawa? Kimpango wote ambia njoo, mpango hivi na hivi.
Sasa kesho sijui lini nitakwenda kumuona huyo mtu wako kimbaumbau, nitapata studio.
Twa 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 ga.
Baby, tuenzetu kwanza. Tuenzetu ndani kwanza. Unajua umenifurahisha? Yaani katika zote mambo ya hela sijui nini kwa ina mpango huo ndo mpango sasa. Yaani wa leo twenzetu kwanza.
Tulia.
Twende kwanza.
Twende bwana.
Twende.
Mimi nitafanyaje sasa? Kila siku matatizo, kila siku matatizo. Huyu mwanangu mimi kakosa nini jamani, jamani, jamani? Leo siku ya ngapi haonekani?
Moza, jambo kama hili inabidi kukaa na kutulia, sio kulalamika. Unapayuka, unalalamika, umechanganyikiwa, itasaidia nini?
Sio, inawezekana kuna mkono wa mtu hapa. Maana binadamu apende maendeleo ya mwenzie. Yaani hata sijui nifanyeje. Mwanangu nitampata wapi? Wala sijui yuko wapi. Simu zake hazipatikani, kila kitu. Mimi nafanyaje unavyofikiria wewe?
Sasa ukilalamika hivi ndo unampata. Inabidi utulie tu, eh?
Yaani hapana, sio. Inauma. Hivi mtu haonekani, alafu hujui alipo. Wewe unafikiria yaani unafikiria hata mimi sijui sasa nifanye nini?
Ndiyo najua inauma, wote tunasikia vibaya, lakini sasa inabidi tutulie, tutulize akili zetu, tuangalie nini cha kufanya. Sasa unalalamika lalamika, itasaidia nini?
Matatizo yamezidi nyumba hii, kila siku mwanangu yeye, kila siku mwanangu yeye, eh? Matatizo yanamkuta, hili linatoka hili, linaingia hili linatoka hili. Sasa unafikiria yani mtu jamani, Mungu huyu, Mungu umenifanyia nini mwenzenu?
Tulia Moza, tulia. Unalia nini?
Sililo inaniuma mwenzio mwanangu. Eh? Huyu mwingine ndo kapotelea sijui wapi. Huyu mwingine ndo nilokuwa naye hapa. Basi leo tuko huku, kesho tuko huku, kesho kutwa limetokea hili. Eh? Kakosa nini kwa Mungu lakini?
We tulia tu, Mungu atasaidia. Kama unaamini Mungu, tulia, Mungu atasaidia. Mwisho wa siku tutajua na atapatikana tu. Kadri siku inavyoendelea ndio tunapata akili ya kufanya kitu.
Tukimbilie wapi? Tutulize akili. Tutafakari vizuri. Unanielewa eh? Atapatikana.
Nimekuelewa. Sasa atapatikana vipi?
Ndio maana nimekuambia tuombe Mungu kuliko kulalamika lalamika hivi. Inabidi kuomba Mungu. Ah? Lo salali. Ndio umerudi eh? Hivi wewe kwa nini haunisikii mwanangu? Kwa nini haunisikii? Unatoka, unajua matatizo ambayo tunayo hapo katika familia? Unajua kama mume wa dadako haonekani? Kwa nini unafanya hivyo? Umetoka wapi? Uliniaga? Umetoka wapi?
Nimetoka kwa birthday ya rafiki yangu.
Umelala wapi?
Nilala huko huko.
Sasa mimi nitajuaje kama ulilala salama? Nitajuaje? Lisa, hutaki kunisikia eh? Naomba uongee leo na mwisho iwe mwisho. Hutaki kunisikia eh? Ukifanya tena nifanye nini? Ukiongeza tena nifanye nini?
Nisamehe baba.
Hakuna mambo ya msamaha hapa. Ukiongeza tena nifanye nini? Jichagulie mwenyewe. Ukiongeza tena nifanye nini?
Nisamehe.
Nasema ukiongeza tena nifanye nini?
Siongezi tena.
Mara ya mwisho nakuuliza, ukifanya tena nifanye nini?
Basi sifanyi tena.
Ukiongeza tena nifanye nini?
Lakini sifanyi tena.
Kweli wewe kauzu. Utafanya, najua utafanya tu. Nitakufunga polisi. Nyinyi si mnadai haki yenu nyinyi watoto? Unajua si wazazi tunadai haki. Nitakufunga polisi. Nitakufunga. Wewe unafikiri watoto tu ndio wanafunga wazazi? Nitakufunga. Sikupigi, sikushiki. Utanishtaki. Mimi nakufunga. Umenielewa eh? Nakufunga. Kaoge. Maana unataka nikuambie sasa mambo mabaya sasa. Kaoge. Si ndio hivyo? Beba mikoba yako ile. Angalia nguo mbili mbili tatu. No. Ase. Hili bomu hili. Wewe ndio utaniweza sasa.
Baba, nakuheshimu sana, samahani kwa kukuvamia nyumbani kwako. Baba, hii inamaliza wiki ya pili. Sijui mume wangu yuko wapi. Silali, sinywi maji, mtoto anavyomwona kazi ni kunililia. Sijui nafanyaje mimi.
Lakini wazazi wako walikuja hapa nikawasaidia na nikatuma mtu wa kufuatilia.
Hakuna feedback yoyote baba. Mpaka saizi na kazi tu ya kupokea simu za vitisho tu, leo naambiwa hili, kesho naambiwa hili, kesho naambiwa hili. Sijui kama mume wangu kafa ama ni vipi.
Mimi nadhani nipe tena muda. Sasa nitalifuatilia mimi mwenyewe. Sawa?
Baba, si nitamkuta mume wangu maiti.
Hapana, usio na wasiwasi kwa sababu kama angekuwa amekufa tungeshajua. Hawezi kufa. Hapana.
Mungu wangu.
Mimi nitalifuatilia na kuhakikishia hilo. Eh?
Yaani mimi sijui. Nahisi mume wangu ameshakufa basi tu mnanificha. Kwa sababu kama baba ingekuwa tayari kama mnajua mume wangu yuko wapi, muda umeshapita baba. Kila siku najitahidi kukunja moyo pembeni. Najua nyinyi mnafanya lolote, lakini sipati feedback yoyote baba. Mimi nakuwa mgeni wa nani?
Basi msinionee huruma mimi, muoneeni huruma huyu mtoto wake anaye kazi kila siku ya kulia.
Naomba mama uwe na subira na uwe na utulivu. Unajua kazi hizi za upelelezi pia zinachukua muda. Zinachukua muda. Lakini na hakika atapatikana tu. Atapatikana tu. Ila usikate tamaa.
Baba, maneno nimeshaambiwa sana.
Sawa, lakini sasa unajua hili swali linashughulikiwa vilivyo.
Sawa, linashughulikiwa, lakini mimi siambiwi lolote baba, na sijapata, sijaongea. At least hata zamani nilikuwa nasikia hata sauti ya mume wangu. Sasa hata sauti ya mume wangu yenyewe sisikii.
Sasa unajua kulingana na hali yenyewe ilivyo, kulingana na mazingira yenyewe jinsi yalivyo, wakati mwingine inakuwa sio rahisi kufahamisha wewe, kwa sababu pia inaweza kuwa ni hatari kwake. Wache wale vijana wafanye kazi. Hawawezi kufahamisha kila hatua anayofikia, ni hatari kama nilivyosema hapo awali. Lakini mimi naamini wanalifanyia kazi, wanashughulikia hilo swala, naamini kabisa.
Kila napokuja huku napewa habari hizo hizo.
Hapana, hapana.
nikirudi huku napewa habari hizo hizo.
Mimi naomba usiwe na hofu kiasi hicho. Usiwe na hofu kiasi hicho.
Zena, naomba muende please.
Hamna, tusamehe.
Sitaki. Siwahitaji naweza kusema kitu kingine.
Kaka, tusaidie brother.
Sina cha kusema zaidi ya hicho.
Yaani kuwa wazi mbele yangu. Nieleze kwamba nina tatizo 1 2 3. Mimi najua jinsi gani naweza nikakusaidia.
Spencer, niache tu mimi, hebu niache tu kwanza nijadili.
Yaani sisi cha msingi ni kumalizana na Ethan. Basi mimi kila kitu nashughulikia.
Tamthilia hii ya Siri za Familia imedhaminiwa na Vodacom.
Vodacom, power to you.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri.